Yangu mimi naitwa Teacher Mengi au Mwalimu Mengi. Nimekuletea tena maneno ya Kiingereza ambayo wanaongea wenzetu, wanaongea wenye lugha yao kwa sasa. Ningependa zaidi uweze kuongea Kiingereza kile ambacho wenzetu wanaongea, ili ukikutana na mzungu isiwe shida kwako kupata mawasiliano. Karibu. Leo nimekuletea important idioms. Important idioms. Hizi ni idioms muhimu sana katika lugha ya Kiingereza ambazo wenyewe wanaongea. Leo nimekupa important idioms tano. Important idioms tano. Hizi zitakuwezesha wewe kuongeza level yako ya Kiingereza. Ya kwanza nasema save it for a rain day. Save it for a rain day. Save it for a rain day. Keep until you need it. Maana save it for a rain day, maana yake save it for a rain day, maana yake hii ni idioms, Ni idioms ambayo inamaanisha keep until you need. Save it for a rain day. Save it for a rain day. Kwa maana kama kwa mfano una pesa zako unataka uziweke sehemu ili baadaye zije kukufaa kwa matumizi. Kwa hiyo unasema I have to save it for a rain day. Kwa maana you have to keep it until you need it. Kwa maana nahitaji nihifadhi hizi pesa mpaka nitakapozihitaji ndio nitazichukua. Kwa hiyo wazungu wanasema save it for a rain day. Kwa maana if you have your own money, you have to save it for a rain day. You have to save it for a rain day. It means that you have to keep it until you need it. Tunakuja namba mbili, shaking like a leaf. Shiver, Shaking like a leaf. Unaposema shaking like a leaf is shivering, You are shivering, unatetemeka. For instance, labda kwa mfano kuna mvua kubwa inanyesha, kuna baridi kali, kwa hiyo you are shaking like a leaf, You are shaking like a leaf. It means that oh, today is too cold. Kwa unasema oh, that boy is shaking like a leaf, Kwa unasema shaking like a leaf, maana yake anatetemeka au maana yake kutetemeka au shivering, wanatumia lugha hiyo. Kwa hiyo ukitumia katika idioms unamaanisha shaking like a leaf, maana yake kutetemeka, au wale watu uzima wazee kabisa, ujambo mjukuu wangu, una hali gani? Kwa hiyo that an old man is shaking like a leaf, anatetemeka. Sawa jamani, Kwa hiyo hii ndio lugha ambayo wenyewe wanatumia kusema anatetemeka, shaking a leaf. Kwa hiyo shake ni verb, utatumia shake, shaking kama inavyokwenda katika sehemu zake zote. Tunakuja neno namba mbili, chestnuts. Chest, kifua. Nuts, nadhani tunajua kuna groundnuts, peanuts, okay? Kwa hiyo unaposema chestnut, ili ni neno la Kiingereza ambalo wenyewe wanatumia. Chestnut ni kama story ambayo imezagaa, Ni rumors ambayo au story ambayo imezagaa kila sehemu, kila mtu anaihadisia. Kwa mfano bwana fulani jana, fulani jana kafumaniwa, jana alikutwa na hiki na hiki. Kwa unasema oh brother, just leave it, that is a chestnut. Hiyo ni story ambayo kila mtu anaijua, kila siku inaongelewa, kwa nini tena unaongea nayo? Kwa hiyo kitendo cha kusema chestnuts ni story ambayo inajulikana na kila mtu. Kwa hiyo that is a chestnut. Let's go. Tuenzetu bwana, hiyo achana na hiyo story, hiyo inajulikana. Kwa hiyo ni chestnuts kama unavyoona hapo, chestnuts, okay? Ni story ambayo inaongelewa kila wakati. Kwa hiyo watu wamesha ingawa wanaisikiliza, lakini watu wamesha kuisha ijua. Tunakuja turn over a new leaf. Turn over a new leaf. Turn over a new leaf. Start again. Turn over a new leaf. Kwa mfano labda ulikuwa na mpenzi wako, kwa bahati mbaya mpenzi wako mmeachana. Kwa hiyo unataka kuanza mahusiano mapya, una turn over a new leaf. Ah bwana, my husband has sent me away, let me turn over a new leaf. Mume wangu ameniacha, ngoja tu nianze mahusiano mapya. Kwa hiyo kuanza mahusiano mapya ni ku turn over a new leaf. Kwa hiyo turn over a new leaf ni kuanza mahusiano mapya. Kwa mfano, unaweza ukawa umekuwa ukifanya kazi sehemu fulani kwenye kampuni, wamekuachisha kazi. Sasa umepata kampuni nyingine, unasema okay, my brother, never mind, I have to turn over a new leaf. I have to turn over a new leaf. Inabidi nianze kazi mpya, nianze jambo jipya. Kwa hiyo wazungu wanatumia turn over new leaf. Kwa hiyo unaweza ukaitumia katika mahusiano au katika kuanza kitu kipya ambacho ulikiacha awali. Tunakuja Namba 5, raining cats and dogs. Raining cats and dogs. Cats, we know the cats, we know the dogs. Lakini raining cats and dogs. Sasa raining cats and dogs, cats, dogs. Cats tunajua meow, meow, cats. Dogs, woo, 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 we know dogs. Raining, we know the drops of raining, eh? Tunajua mvua inavyoshuka. Sasa tunaposema raining cats and dogs inamaanisha kwamba ni mvua ambayo kubwa kabisa. Tunasema heavy rain, eh? Heavy rain, eh? Tunasema raining cats and dogs. Kwa mfano labda umetoka zako ndani unaona mvua kubwa, unasema oh my brother, come on, it's raining cats and dogs. Inanyesha kubwa. Wazungu ndio wanatumia hivyo wenyewe. It's raining cats and dogs. Eh? It's raining cats and dogs. Kwa maana inanyesha mvua kubwa kabisa. Kwa hiyo cats and dogs. Usije ukasema it's raining cats and dogs kwa kusema inanyesha mbwa na paka au paka na mbwa, utakuwa umekosea. Lakini wenyewe wazungu wanaongea it's raining cats and dogs kwa maana inanyesha sana. Karibu sana, naitwa Teacher Mengi, nakupenda sana. Fuatilia masomo yangu ujifunze Kiingereza zaidi kwa kupitia Kiswahili.